Kwamba ni jambo la kujidaia kama nchi, kwa sababu huko nyuma hivi ni vitu ambavyo tulikuwa tunaviona tu pengine vikifanyika kwa wenzetu, au ni fursa ambazo wenzetu ndo walikuwa wanazipata, lakini now as it is, rais wa kwanza wa AKA ni Mtanzania, anapatikana Young Africans, si ndio? Ingawa tu sasa kitu ambacho sikukipenda, hayo maamuzi nimeona watu wamepost ni kwamba tayari maamuzi yameshafanyika.
Kumbe
Maamuzi hayo hawezi kufanyika katikati ya msimu kwa sababu tutazungumza
maamuzi yamefanyika msimu huu, lakini yataanza kutumika kwa msimu ujao, si ndivyo? Nini haujapenda sasa?
Ambacho sijakipenda ni kwamba communication, kwa sababu basically haya ni maamuzi ambayo kamati tendaji hata kikao cha juzi walikaa na kuizungumzia. Umeelewa? Kwa hiyo it's like jambo limezungumzwa, si ndio? Maamuzi yatatoka, lakini tayari watu wameshatoka, wako nje, wameshatangaza maamuzi ya kamati tendaji kwamba bwana, kamati tendaji imeshaamua hili jambo, si ndio? Kwa sababu kamati tendaji ikisha kuwa imefikia kuamua hili jambo, communication pia lazima ifanyike kwa vilabu. Yaani kanuni ikishabadilika, vilabu pia lazima hayo mawasiliano yaende, si ndio? Mawasiliano yafike na wadau watapata hizo taarifa, lakini as it is bado mawasiliano hayo hajawasilishwa kwa vilabu, kwa maana hayo mabadiliko ya kanuni. Umeelewa?
Kwa sasa hiyo maana hiyo ni dosari kutoka kwenye chama cha vilabu vyenyewe, si ndivyo? Ambayo kinaongozwa na Engineer Hersi, si ndivyo?
Ni dosari, yani kwamba tayari vitu viko jikoni, tumeshafikia maamuzi fulani, lakini labda time ya kutangaza bado, sio? So wenyewe mnakuwa na kimuhemuhe cha kuanza kutoa nje vitu ambavyo maamuzi yake yangekuja au taarifa yake ingekuja kutoka baadaye kidogo, si ndio? Kwa hiyo ni ile unajua unakuwa na jambo alafu kama viongozi mnapaswa kuwa na uvumilivu kidogo, so unaelewa? Yes, kwamba ili jambo bwana, time yake ya kulisema, time yake ya kulitangaza itafika.
Mzee Jambia, mambo vipi mzee?
Swali kama kawa.
Bwana, kama kawaida. Bwana, ligi kuu sasa hivi inarejea tena hapa mwezi wa pili baada ya kukaa kwa muda kama mwezi mmoja hivi kupisha ratiba ya CAF, bahati mbaya ambayo imesogezwa mbele na ratiba ya Mapinduzi Cup. Tunarejea tena, Yanga Afrika itacheza na Kagera, Simba itacheza na Tabora.
Kagera.
Kwako kwanza tuanze na mchezo wa Yanga, unakuwa utaenda kwa mchezo wa aina gani hivi karibuni weekend?
Ni mechi nzuri, nategemea mechi itakuwa nzuri sana, kwa sababu Melis Medo ni moja kati ya makocha ambao mimi binafsi nawakubali sana. Yes, Medo anajua kufundisha mpira. Napenda style yake yeye as a coach. Amekwenda Kagera kwa muda mfupi, lakini unaweza kuona namna ambavyo timu inacheza, patterns zile za uchezaji wa timu. Ukiangalia timu unazielewa. Napenda namna ambavyo anawapa vijana nafasi kwenye timu. Kwa hiyo style hiyo ya uchezaji ukiplus na namna ambavyo Yanga anacheza, namna ambavyo Mwalimu Sid anataka timu yake icheze, mahitaji ya huo mchezo. Mind ni mchezo ambao Yanga wakishinda wanaenda kumshusha Simba kileleni, Simba ikiwa bado haijacheza, kwa sababu Simba itakuja kucheza Jumapili.
Simba ikiwa haijacheza bado.
Kwa hiyo itakuwa ni fursa kwa Yanga kuweza kuweka vitu sawa, hasa baada ya huu upepo mbaya kupita hapa.
Upepo gani? Upepo gani?
Upepo kuishia makundi. Upepo mbaya umepita hapa Yanga. Yes, kwa hiyo kuna vitu vingi vilikuwa vionekani kama ni vizuri kwa upande wao. Kwa hiyo wanahitaji kushinda haraka iwezekanavyo ili kutuliza hali ya hewa ndani ya club. Umeshinda kwenye mechi ya FA
5.
goli 5.
Ile ni kitu cha kwanza, lakini
Haijatosha kuweka sawa hiyo hali ya upepo mbaya uliosema.
kiasi imetuliza kiasi, lakini kama watashinda kwenye ligi ambayo eventually watamshusha mnyama, ingawa ni kwa muda, lakini watamshusha mnyama kileleni, nafikiri itawafanya wajisikie vizuri, lakini pia itaset tone nzuri, kwa sababu as it is nafikiri tofauti ya hii pointi moja tunaweza kwenda nayo kwa muda mrefu. Tofauti kati ya Yanga na Simba ni
Muda mrefu manake Simba atakaa juu kwa muda mrefu.
tunaweza kwenda nayo kwa muda mrefu, hiyo tofauti ya alama moja nafikiri itatupa raundi ya pili nzuri, yani kila mtu atakuwa anamvizia mwenzake, kwa sababu alama moja, yani sare, mtu mmoja anashuka kileleni, mmoja akishinda mwingine anakaa kileleni. Yeah.
Sasa okay, mechi inayofuata ni mechi nyingine wenye weekend hii ni mechi ya Simba na Tabora. Kumekuwa kuna kelele nyingi hapa Tabora, bado vitu kila ikifika mechi ya Simba Tabora vitu vyao vikai sawa kila. Unadhani hii ni sababu ni nini? Ni hofu ya mechi ama ni kuna kitu gani ambacho kitaalamu tunaweza tukakisemea kwenye kila mechi ya Singida? Labda kuna hizi sitofahamu, mara wachezaji yuko na hivi na hivi. Yani Tabora, amini Tabora wanakuwa hawatimii yani.
Sijafanya kwa sababu sijafanya huo utafiti, lakini sasa hivi kwa sababu kuna issue ya kadi, alafu kuna issue ya majeraha
Kadi ipo kwa mchezaji mmoja ambaye ni Yakuba na Makambo ndo majeraha, lakini kuna wachezaji watatu ambao vibali vyao havija na kibali kwa wachezaji wote ni jumla kama milioni 20 hivi.
Kuba Sasa hiyo ni issue ya kiutawala ya Tabora ambayo tangu msimu uliopita tumeshazungumza sana kuhusiana na Tabora pale juu kwao kiutendaji. Unakumbuka ni timu ambayo ilikwenda kwenye mechi ya kwanza ya ligi msimu uliopita wachezaji wakiwa hawajakamilika
Wakala 4 au 3 na Azam.
na Azam FC, umeelewa? Kwa hiyo nafikiri ambacho tulikiona msimu uliopita kwao bado kinaendelea tena kwenye msimu huu, lakini kumkosa Makambo na Yakuba kwao wanakosa kitu kikubwa sana kwenye timu yao, kwa sababu unazungumza 15 plus goals, si ndio? Kwa maana ya assist pamoja na magoli ambayo Yakuba na Heritier Makambo walikuwa wameweka kwenye kikosi cha Tabora, ambacho ukiangalia magoli ambayo wamefunga ni magoli 19. Sasa 15 plus kwa ni magoli machache ambayo yameletwa na kina Shikola na watu wengine. Kwa hiyo wanakosa kitu kikubwa sana kwenye timu yao.
Kwenye timu hapo hapo Tabora hapo. Tabora imefanya mabadiliko ya kikosi sana. Kuna wachezaji wameingia, lakini kuna wachezaji wengi sana wametoka. Tuzungumzie wachezaji ambao wametoka. Aliyerudi Singida, kuna wachezaji kama watatu wa mkopo walikuwa pale Tabora, Maurice Chuku.
Chuku Masalanga.
Wamerudi kwenye timu yao. Hii haitakuwa na athari kwa upande wa Tabora kwenye mchezo wa Simba
Nafikiri kuna replacement ambazo wamezifanya. Bado nafikiri watakuwa wako sawa. Chuku kwenye midfield of course kuna kitu kikubwa alikuwa anakiongeza, lakini bado kuna watu ambao wamebaki, naamini wanaweza kuifanya kazi vizuri tu na Tabora they will be fine,
haraka hivi kweli kwenye mchezo mkubwa kama wa Simba?
watakuwa poa. Impact kubwa ambayo nimesema ni wale watu wa mbele. Yani kwenye eneo la katikati viwango havitofautiani sana, si ndio? Au mchango hautofautiani sana. So impact kubwa ni kwa hayo magoli ambayo yameondoka kwenye
Kwa upande wa mbele striker.
magoli mengi sana, magoli mengi sana. Yeah.
Resi mpaka saizi ya ubingwa tunaingia kwenye duru ya pili. Resi ya ubingwa point 1 wanapishana Yanga na Simba. Unaona resi ya ubingwa inaenda kwa namna gani mpaka sasa hivi? Kwenye kuelekea kwenye duru ya pili ya ligi.
Yeah, mbio zitakuwa tamu. Yes, nafikiri tutakuwa na mbio bora za ubingwa baada ya muda mrefu sana. Hatukuwahi kushuhudia mbio kama hizi. Yes, kwa sababu Simba yuko kwenye ubora. Yanga shughuli yao kwenye Champions League imekwisha. Kwa hiyo sasa hivi ni kama mayai yote wanaweka kwenye kapu moja. They have to win nani ligi, si ndio? Watetee ligi lakini pia watetee FA. Umeelewa? Kwa hiyo Kila kitu kwao wanakuja kuwekeza nguvu zao hapa. Kwa hiyo nafikiri room kwa ajili ya makosa itakuwa ni ndogo sana.
Kwa upande wa Yanga.
Yes, kwa upande wa Yanga. Yaani nafasi ya kufanya makosa kwao itakuwa ni ndogo sana. Ya, wanapaswa kwenye kila mechi kuleta A game yao ili kuweza ku keep up na kile ambacho Simba wanakileta kwenye msimu huu. Kwa nafikiri itakuwa mbio tamu, na ndio maana pale mwanzo nikasema alama moja inawezekana tukaenda nayo muda mrefu, kwa sababu Simba ana uwezo wa kwenda mechi 5, 6, 7 akiwa ameshinda, si ndio? Kwa hiyo Yanga wataweza kukopi, na hiyo ni kitu ambacho tuko excited na tunakisubiri kwa hamu.
Mzee Jambia bwana, tutoke hapo kidogo. Mimi nimetembelea kwenye peji yako bwana. Naona kuna watu wengi umeposti picha ya Fadlu yupo zake Liverpool pale. Kwenye comments nyingi kama kawaida yako unapataga comments nyingi sana katika posti zako nyingi. Lakini naona inaonyesha kama mashabiki wengi wa Yanga wakiwa hawajafurahishwa na kuuliza swali, mazuri ya Yanga wewe huyaoni? Na hivi karibuni Yanga wameenda kutambulisha kule, waamini sio Yanga, rais wa Yanga kama mwenyekiti wa vilabu barani Afrika ametambulisha ofisi kule Morocco, lakini inaonekana kama hujaigusa na mashabiki wa Yanga wana mind kwa nini hivi vitu huzungumzii? Wewe unaona kama vitu vya Simba. Kwanza unakubali unakataa kwamba wewe bwana ni vitu vya Simba huwa unavipa sana kipaumbele kwa kuvizungumzia kwa mema, na vitu vya Yanga unavizungumzia sana kwa mabaya na hauvipi kipaumbele yale mazuri ya Yanga.
Kwamba no, sifikiri kama ni kweli ya, lakini inategemea na mtu na mtu, sio? Ya, ni namna ambavyo mtu unaweza ku appreciate, si ndio? Ku appreciate vitu. Yaani wewe Zube, mimi naweza nikafanya kitu kidogo, si ndio? Lakini wewe kwako kikawa ni kikubwa, au naweza nikafanya kitu kikubwa kwako wewe ukaona ni kitu kidogo tu, unaelewa? Kwa hiyo inategemea tu na mtu na mtu. Yes, kwa hiyo inawezekana kwao naweza nikapost au nikafanya chochote, inawezekana wao hawachukulii kwa ukubwa huo, alafu inawezekana upande wa pili labda nikipost inawezekana wanakichukulia kwa ukubwa. Kwa hiyo issue ya appreciation ni issue binafsi ya mtu au ni issue ya watu.
Sasa wewe hauoni sababu za ku appreciate mambo ambayo mema bengi wanafanya Yanga?
Always na appreciate. Kwa mfano leo kwenye kipindi tulikuwa na hiyo topic, tulikuwa na topic ya health, si ndio? Tulikuwa na topic ya health na nimezungumza kwamba ni jambo la kujidaia kama nchi, kwa sababu huko nyuma hivi ni vitu ambavyo tulikuwa tunaviona tu pengine vikifanyika kwa wenzetu, au ni fursa ambazo wenzetu ndo walikuwa wanazipata, lakini now as it is, rais wa kwanza wa ACA ni Mtanzania, anapatikana Young Africans, si ndio? Ni kitu ambacho tumekizungumza leo kwenye Sports HQ. Unaelewa? Sasa
Binafsi yako kwanza hilo swala wewe kiujumla unachukulia kwa picha gani? Ni kwa namna gani ya vilabu vitafaidika, na pia kwa namna gani kipi utofauti? Kwa mfano mwanzo vilabu vilikuwa hivi, tunapokwenda baada ya hili swala Engineer Hersi kutambulisha ofisi, kuwa rais, kuwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, kipi ambacho kitakuwa tofauti sasa kwa vilabu?
nafikiri ambacho kinakuwa tofauti kwa vilabu ni kwamba sasa vilabu wana chombo chao. Umeelewa? Vilabu wana chombo chao cha kuzungumza mambo yao, chombo chao kwa ajili ya kuamua mambo kwa ajili yao. Kitu ambacho hapo mwanzo ilikuwa ni ngumu, umeelewa? Kwa hiyo nafikiri unaona kwa mfano saizi nimeona of course nimeona watu wameposti issue ya kwamba yamefikiwa maamuzi, si ndio? Yamefikiwa maamuzi kwamba kuanzia msimu ujao Mchezaji mmoja anaweza kucheza timu mbili ndani ya msimu mmoja wa mashindano ya CAF. Umeelewa? Sasa huu ni mjadala wa siku nyingi.